Naitwa Daniel Thomas Mwanakatwe, maarufu kwa jina la MC Danny FM. Mimi nizungumze na wewe kuhusiana na hili ambalo limetuleta hapa. Kitu ambacho nataka niongee na wewe ni kuhusiana na kitu kinaitwa uoga, kitu kinaitwa kuogopa. Watu wengi wanafikiri ya kwamba kinachoweza kuleta mafanikio makubwa ni kuwa na hela kubwa. Watu wengi wanafikiri kinachoweza kukubadilisha wewe kutoka ulipo kwenda sehemu nyingine ni kuwa na ndugu wenye hela, kwamba ukizaliwa kwenye hela basi ndiyo sababu na wewe utakuwa na hela. Naomba leo nikukumbushe kwamba mafanikio ni wewe mwenyewe na si ndugu yako wala rafiki yako wala ukoo wako, kwa sababu unaweza ukawa umekutana na wenye hela na wakakupa hela na hela zikaisha, ukabaki huna hela. Nini kitakachokufanya ufanikiwe? Nataka nikupe kitu kinaitwa ujasiri. Kilichomuua Goliati kwa tunaosoma Biblia sio nguvu za Daudi. Kilichomuua Goliati ni ujasiri wa Daudi. Daudi akiwa mdogo alimfuata baba yake, akamfuata mama yake, akamfuata mfalme, akamwambia, mimi na udogo huu ninaweza kupigana na Goliati. Wazazi wake walimwambia huwezi kupigana na Goliati. Mfalme alimwambia huwezi kupigana na Goliati, ila ujasiri uliokuwa ndani ya Daudi ndio uliofanya aamini kwamba anaweza kupigana na Goliati. Yawezekana kuna watu mwashirikisha kwamba nataka kufungua biashara ya namna hii, nataka kufungua mgahawa sehemu fulani, wanakwambia huwezi, pale pale kuna mgahawa mkubwa pembeni, wewe ukifungua huwezi kupata wateja. Lakini ujasiri ulioko ndani yako ndio unaokuaminisha wewe kwamba ukifungua utapata wateja. Nikikutana na Goliati uso kwa uso, nitampa za uso, atapigwa chini. Kwa hiyo kinachokufanya wewe ushinde sio ushauri uliopewa, ni ujasiri ulio ndani yako. Kuna watu wanaambiwa, wanashauriana kila kitu ambacho anaomba ushauri, wanamwambia hiyo mbona mtu fulani alifanya na akafeli. Kufeli kwa aliyefeli haina maana na wewe utafeli. Yaani habari ya wewe kufeli ni habari yake yeye na uwezo wake yeye na ujasiri wake mdogo uliopo kwake yeye, haviingiliani kabisa na ulichonacho wewe ndani yako. Alafu nataka nikukumbushe kwamba uoga ni dhambi moja kubwa kuliko dhambi nyingine unazozijua wewe. Mimi sijaja kuhubiri hapa, nipo na kufundisha ujasiri, na ujasiri huo ndio utakufanya wewe ufanikiwe. Kwa tunaoijua vizuri Biblia, ukifungua Ufunuo wa Yohana 21 mstari wa 8 inasema, bali unisikize vizuri hapo, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi. Kwa nini wasingeanza kwanza wazinzi, wachawi? Wameanza na uoga. Yaani uoga ndio imewekewa namba moja. Asiyekuwa muoga ni dhambi kuliko dhambi nyingine zote. Mimi nakwambia, nakupa mfano mmoja ulio hai. Mimi wakati niko, mimi ni mzaliwa mkoa wa Rukwa, Sumbawanga. Nilipotoka Sumbawanga nikaenda Kyela. Nimekaa Kyela 2010 mpaka 19. Mbeya nimekuja 2019. Ni juzi tu hapo. Wakati ninaaga Kyela kwamba naenda Mbeya, nikamwambia oya, mimi nakwenda jijini Mbeya. Nataka nikasumbuane na MC wa Mbeya. Waliniambia huwezi wewe, pale kuna MC wakubwa. Lakini nimekuja Mbeya, mimi ndio MC wa kwanza kununua Prado nikafunga maspika.
Bado dakika ngapi? Nakupa ujasiri. Yawezekana umeomba watu ushauri, wamekukatisha tamaa juu ya kile unachotaka kufanya. Nikukumbushe kwamba maamuzi yako wewe yana nguvu, kwa sababu ndani yako mshauri wako mkuu ni Mungu aliye hai. Watu ukiwashirikisha mafanikio yako kwamba nataka kufanya hiki, wanakupa cha kwanza kabisa, mbona mama fulani alijaribisha hiyo biashara ikamshinda, wewe huiwezi. Unataka uanze kuchukua mahindi wapi, usafirishe wapi? Ndivyo ambavyo wengi wameishia kusubiri neema ya Mungu iwafikie, kwa sababu kila walipoomba ushauri walikatishwa tamaa. Mimi leo nakufundisha kwamba ukisikia kufanya kitu ndani ya moyo wako, ukisikia kufanya kitu kinakujia, kinakupiga piga kwamba natakiwa sasa hivi nianze kubebelea labda viazi kutoka Tokera na vipeleka Mbalizi. Ukisikia hicho kitu kinakupa ushindi, anza hata bila kuomba ushauri. Na wakikushauri huwezi, waambie inawezekana, kwa sababu ushauri wako wa kwanza ni wewe mwenyewe na Mungu aliyekuumba. Nataka nikwambie kwamba ili ujue kwamba hata ndugu zako wa karibu hawakuamini ule uwezo wako, Daudi aliambiwa na wazazi wake kwamba huwezi kupigana Goliathi, lakini yeye ndani yake alikuwa anaamini ushindi kwamba anaweza. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba ujasiri una nguvu kuliko ukipewa hela. Unaweza ukapewa hela, unaamka asubuhi, huwezi kwenda kuzifanya hela ziwe hela, bali unazifanya hela kutumika kula, zinapungua kutoka kwenye hela kuwa kwenye chenji. Na kukuthibitishia kwamba nilipotoka Kyela nikaja Mbeya 2019, wote mnaelewa tunapozungumzia MC Danny FM unamzungumzia nani? Na hapa leo hii ninakuaga na sihitaji mtu akuniambia huwezi. Kabla ya mwaka 2022 kuisha, ninakwenda kutikisa Dar es Salaam katikati ya jiji. Sasa na wewe weka kitu ambacho unaamini kina ushindi ndani yake, kwamba kabla ya huu mwaka kuisha, nataka biashara yangu ihame kutoka ilipokuwa kwenda hatua nyingine iliyo kubwa zaidi. Acha uoga. Alafu kingine nikumalizie kwa kusema, imezoeleka kila tunapoalikana mazingira kama haya, ufahamu wa kila mmoja anategemea anapotoka hapa atoke na kitu ambacho kinashikika. Yaani ikiwezekana amwambie mwenzake hauna 5,000 hapo, hauna 2,000 hapo. Nikukumbushe kwamba hiki kitu ambacho tunakiingiza kwenye ubongo wako, tunaingiza kwenye moyo wako, ni zaidi ya 5,000 ambayo ningekupa. Kuna watu inawezekana umekuja hapa ukitegemea utapewa hela, lakini hiki ambacho nakupa ni zaidi ya hela ambayo ungepewa. Ondoka na kitu kwamba leo nimekutana na MC Danny FM, amenikumbusha kwamba natakiwa kuwa jasiri katika maamuzi ambayo Mungu ameyaweka ndani yangu. Dakika zimeisha. Jina langu naitwa MC Danny FM Mwanakatwe, namba.